Kwanza hii redio unajua mlimaliza makaa hata.
Acha kwanza nilete kiti tukae.
Tukae, wewe mtoto mdogo nakaa na wewe nikifanya nini na wewe?
Si ungoje nikwambie. Hmm? Niko na swali.
Nilisoma kidogo Mpaka class 4.
Kidogo. Sema tu ati au kurudingi huko. Kama hata class 4 kuna hii swali.
Hapana.
Nikuulize. Ukinijibu hii swali nitakwambia rafiki wa mama mwingine. Hmm?
Rafiki wa mama?
Eh.
Rafiki wa mama aje?
Wewe jibu kwanza swali.
Sawa, sawa, uliza. Uliza.
Rafiki ya mama kando na wewe, acha niulize. Hata class 4 najua walisoma. Aloyo ako na wafanyikazi wake saba. Kwa hao saba, wanne wanafanyia kazi vizuri. Na wawili wako kama watu wamekufa.
Nakuelewa.
Alafu huyu mmoja ni kama tu yani chokora. Sasa wanauliza ati Aloyo ni nani?
Aloyo ako na wafanyikazi saba, si ndio?
Kwa hao saba, wanne wanafanya kazi vizuri.
Wanne. Wawili.
Wangapi? Wawili wanafanya nini? Wako kama watu wamekufa. Alafu mmoja huyu ni kama chokora.
Alafu nikikwambia jibu alafu naniambia Mamako na ako na rafiki?
Sasa rafiki wa mama.
Niambie.
Ah, si ujibu swali. Ah.
Sawa, Aloyo ni mfanyikazi tu.
Mfanyikazi.
Alafu tena yeye ndio Aloyo tu tena.
Ndio wafanyikazi wa saba tu tena. Sasa
Ah, sasa niambie, si nimeshapita?
Ah, ngoja niseme. Haujapita.
Aloyo ni nani basi niambie?
Acha nikwambie sasa jibu correct. Aloyo si ni ng'ombe. Si ng'ombe inakuanga na miguu nne. Ndio hao wafanyikazi nne. Alafu hizi wafanyikazi wawili ndio pembe za ng'ombe. Alafu huyu mmoja ni mkia ya ng'ombe.
Na kweli
Inaendana?
inaendana, lakini sasa Aloyo sio ng'ombe.
Aloyo ni mwili ya ng'ombe.
Oh.
Sasa ngoja kwanza nivae viatu nikae vizuri.
Sasa niambie rafiki ya mama.
Sasa umeshindwa, tena nakwambia nini?
Niambie tu rafiki ya mama.
Hakuna.